Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii leo ni furaha kubwa sana kwa counties karibu 28 kama 29 hizo zimepitisha BBI. Kwa hivyo leo kwao ni furaha kubwa sana. Lakini hiyo furaha walionao ni furaha duniani. Wapitisha mambo ambayo itakuja wadhuru watu walioko chini, maskini, maeneo ya watu ambao wako marginalized. Lakini hisabu kesho utakwenda jibu. Na isitoshe hapo tu hawajamaliza, kwa sababu hicho ni kifungu cha kwanza. Wakitoka hapo tena sasa kwenda kwenye bunge sasa kuangaliwa itapita ama haipiti, na most likely inaweza kupita tena, maanake pesa zatolewa. Na ninachosema sisi wa pwani ama wa Kenya kwa ujumla, tuweni na subra kubwa sana. Tufahamu kwamba hawa viongozi ambao wako sasa wanatumaliza, wanatumaliza kiuchumi, wanatumaliza kindia nyingi sana unakuta. Lakini tutazidi kuwaelimisha ndugu zangu, kuwafahamisha kuhusu mambo ya BBI na ubaya wake ama shida zake mbele. Kipi kikubwa mwanadamu anatakiwa awe nacho zaidi ya kuna subra? Na wauliza waungwana, ikiwa hatutokuwa na subra tufuate kitu gani chingine? Bila shaka hakuna. Kwa hivyo tuweni na subra, tutapambana nayo haya mambo ya BBI na hawa viongozi tutapambana nao 2022. Pia nataka tufahamu kwamba kupambana na misukosuko katika bahari kubwa ndio baadaye huleta ushindi. Kwa hivyo tutapata misukosuko, lakini baadaye tutafaulu. Pia nataka tufahamu kwamba mtu ambaye alikamilika kiakili ni mtu ambaye anajua kwamba atakuwa na jawabu patakapotokea matatizo. Hili pia ni jambo lazima tulielewe. Pia nataka tufahamu kwamba unapokimbia shida moja ikikupata, ujue kwamba mbeleni kuna na shida nyingine itatokea. Haya ni mambo ya kawaida. Shida ikija ya kwanza, amini kwamba itatokea shida nyingine, lakini pia amini kwamba utaweza kupambana nayo. Yataka tuwe na subra, hata kama barabara mbele ina giza, lakini tuamini kwamba kuna Mwenyezi Mungu na siku moja tutafaulu. Haya, tuiangalieni siasa ya Kenya vile ilivyo sasa. William Ruto na brigades wake katika miezi hii iliyopita, karibu miezi 6-7 hivi, afanya kampeni kila mahali huenda kufanya kampeni kuhakikisha BBI isipite. Na sana sana alielekea pande za Mount Kenya ili nini? Ahakikishe kwamba apate watu pale wingi ambao watamsupport. Sasa juu ya haya yote yaliyopitika, kuna mambo ambayo yanatokea. Haya mambo yametokea Mount Kenya imethibitisha kwamba Uhuru bado yeye ndio is the king of Mount Kenya, kwa sababu watu wote wa Mount Kenya wanampigia nani, wamesupport BBI. Sasa hii inakufundisha kitu gani? Hii inakufundisha kwamba kama msemo wa Kikuyu wanavyosema wenyewe, huwa wao wanakodishwa kwa muda mdogo, lakini huwa hawanunuliwi. Na hii ndio game iliyochezwa Mount Kenya kuhusu BBI. Fungueni macho watu wa pwani, mujue hizi siasa zinapokwenda. Manake watu wa bara wajua namna ya kuziendesha siasa zao. Watu wa pwani lazima waamke, na kuamka kwao ni lazima tupeane elimu kwa pamoja, ndugu zangu.
Sasa kisha tuangalia hawa watu ambao kumfuatilia watu wa Tanga Tanga, kina Sarai na watu wengine wazunguka kila mahali kuzungumza habari ya BBI. Wao wazungumza habari ya wheelbarrow. Ndio pale mimi nikasema kwamba ikiwa wewe hutokuwa mitaani, kuzunguka mitaani kutafuta kuzungumza na watu wenu wa nyumbani ili kupata idea zao, kujua wana shida gani, wewe wazunguka zunguka tu maeneo makubwa hayo. Sasa leo hii aibu imetokea hii. Almost 29 ama kupita zaidi hapo, enda katika 30 na kitu pengine, watu wamesapoti BBI. Sasa Ruto na Uhuru imeonyesha kwamba Uhuru ana nguvu zaidi, watu wamempigia. Lakini jua yote hayo si uraia binafsi wamepiga, ni ma MCA ambao wamepitisha hii, na pengine kutokana na ile promise of power ndio wakafanya hivyo. Kwa mfano tuchukue maeneo ya Nakuru. Nakuru kuna mchanganyiko wa watu, kuna Makalenjin na Wakikuyu ndio wingi. Sasa utakuta pale kwamba hii BBI pale Nakuru County imepita na imethibitisha kitu kimoja, Wakikuyu wote wamesema yes kwa BBI, Wakalenjin wote ma MCA wamesema no kwa BBI. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba ikiwa mtu ni kabila lake hatomuata. I'm talking, na nazungumza kuhusu habari ya Nakuru, hatoata, atamsaidia yule mtu ambaye ni kabila lake. Tumeona kwamba Makalenjin wamemsapoti Ruto na Wakikuyu wote katika kaunti ya Nakuru wamemsapoti Uhuru kwa BBI. Sasa basi, huu ni mfano, turejee kwa Mombasa. Mombasa ama the coastal region ambao wingi ni watu wa pwani wamesapoti BBI. Hawakutoka kwa ile ndia ya kusema kwamba sisi tutasapoti, tutaikataa BBI kwa sababu ya watu wetu, kutokana na watu wetu vile wako marginalized. Kwa hivyo sisi watu wa pwani, nguvu za watu wa pwani kidogo zimepungua kwa sababu imani hakuna. Lakini angalia watu wa bara wameshikana namna gani. Ingawaje Ruto amekosa hizi, ameshindwa wapi Nakuru, lakini at least watu wake wamemtetea, ingawaje ni watu 11, 11 MCA wa wapi huku, sorry, sijui kiasi cha watu wangapi, lakini wamemtetea. Sasa basi tukija Nairobi, Nairobi County pale tutaona kwamba kuna ma MC, baadhi ya ma MCA wako katika kikundi cha Tanga Tanga. Ilikuwa Ruto akienda mahali kokote kwenye mitingi, wale ma MCA wa Nairobi walikuwa wakimfuata, wakimsupport nani, wakimsupport Ruto kwenye mitingi yao ya Tanga Tanga. Lakini ajabu ni kwamba BBI Nairobi imepita, hakuna hata MCA mmoja alipinga. Na katika hao ambao waliosema yes ni wale wale Tanga Tanga ambao Ruto alikuwa akitembea nao katika mitingi zake. Kwa hivyo inatufundisha nini tena? Inatufundisha kwamba tusiwaamini hawa wanasiasa, kwa sababu kukiwa na pato wao watalifuatilia lile pato, watasahau ya watu wao. Na hili ni funzo kubwa sana kwa Ruto ambaye anajiita Hustler Nation, amepata pigo kubwa sana. Hii ni embarrassment kubwa sana ambayo imetokea, kushindwa kiasi ambacho karibu watu wote ma MC wote wamesapoti BBI. Sisi hatuna raha watu Mombasa tu kwa kuwa hii watu Mombasa wamesapoti BBI, lakini sisi twasema kwamba 2022 ndo tutapambana kwenye debe. Mfano tukija Murang'a tunaona kwamba yule majority leader wa Senate ambaye nani Kangata sijui aliwahi kusema 2 out of 10, 2 out of 10 only ndio wanaosupport BBI. Huo ni wakati huo wa nyuma, miezi iliyopita alisema hivyo kwamba watu wa Murang'a only 2 out of 10 ndio wanasupport BBI.
Lakini kitu cha ajabu, BBI imepita leo Murang'a, watu wote wamesapoti BBI. Turejelea tena, Uhuru bado ni mfalme wa Mount Kenya. Ruto yuenda kule wajisumbua bure. Wenyewe Wakikuyu wasisema sisi hatununuliwi, na ikiwa tununuliwa basi tununuliwa kwa muda mfupi, lakini ikitokea jambo la sawa tuenda kule kule kwa watu wetu. Hili ni somo kubwa sana nataka tulifahamu ndugu zangu.